Ni kidogo nitapata unafuu, matatizo yanazidi, mimi naishi roho juu. Kwa nini sikisiki juu yangu mimi linanikabili?
Seke, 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 seke.
Ose, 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 ose.
Baba,
Mimi nilikuwa naenda hivi.
ndoa yangu haina amani rafiki yangu. Yaani ndoa yangu imekuwa sasa hivi ni kila siku sekeseke la ndoa, yaani kila kukicha. Yaani sina amani hata kidogo na ndoa yangu. Yaani ugomvi kila leo.
Lakini mbona changamoto ni kawaida sana kwenye ndoa?
Unaongea hivyo kwa sababu hajakukuta. Huu mzigo nilionao nikikupa wewe, sidhani hata dakika moja utaimaliza. Yananiumiza sana mke wangu, akabadilika sana.
Kwani chanzo ni nini hasa?
Yaani chanzo mke wangu sasa hivi kinachomharibu sasa hivi ni marafiki. Yaani akiamka asubuhi ile akiamka tu kwa marafiki. Asubuhi ile akiamka marafiki. Yaani hana kazi yote ya kufanya. Nimempa kazi hakuna alichofanya. Tofauti tu na kufilisika.
Hilo mimi nilijua. Yaani kama swali ni la marafiki, marafiki huwa ndio namba moja wa kuharibu ndoa za watu. Lakini hizo ni changamoto tu kwenye ndoa na imani zitaisha. Kuwa mpole, kuwa mvumilivu, lakini pia huwa unajaribu kumshauri, atakuelewa.
Adam, mke wangu ashauriki. Yaani mke wangu ashauriki hata kidogo. Kuhusu ushauri nishamshauri sana. Mpaka tumekaa nikamshauri lakini hamna. Yaani kama vile napiga tarumbeta kwenye maji.
Wewe unachukua maamuzi gani rafiki yangu?
Adam, mimi nilichoamua kwa sasa hivi mwache tu. Nimpe uhuru. Lakini siku nikijua kwamba kuna mtu ndo chanzo cha kuharibu ndoa yangu, yaani ile jambo hili haitaenda polisi. Yaani namalizana naye mimi kama mimi. Sikuwa kila siku ndoa yangu iwe sekeseke. Kila siku sina amani na ndoa yangu, ugomvi kila pakicha. Kwa hiyo jambo hili linaniumiza sana, sikubaliani nalo. Ila kabla yote, rafiki yangu, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja, unisaidie hata wewe yeah, kuhusu uchunguzi.
Mimi?
Na kuamini wewe ndo rafiki yangu, hamna rafiki mwingine kama wewe. Yaani kama sasa wewe kama ndugu yangu na yule ni shemeji yako, nichunguzie next tutambaini.
Basi sawa. Mimi nitakachokipata nitakujulisha. Cha msingi kuwa mvumilivu kwanza. Then kila kitu utakuja tu kujua ni chanzo ni nini, sababu ni nini.
Ni vizuri sana Adam.
Sawa, mimi niende.
Binadamu hatujakamilika, ninajua seke seke litapita.
Hii ndo dunia, najua walimwengu shujaa.
Kipindi cha nini? Jana nilikuwa hapo ofisini, nimeona ni wanafunzi wachache waliokusanya. Hivi hili darasa lina wanafunzi 15. Haya, wote naomba usimame. Wanafunzi wangapi waliokusanya?
Wanafunzi 15.
Wanafunzi 10.
Sababu gani iliyowafanya msikusanye? Kwa ina maana kengele ya kazi imewazuia kukusanya tumalama, si ndio? Mtakaa chini. Haya, jana tumejifunza nini? Mfumo wa nini? Mfumo wa fahamu umegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Umegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Moja.
Mwalimu, habari za mida?
Salama.
Kwema.
Kwema mkuu.
Namuulizia Mwalimu J ameshafika?
Ndio ameshafika, lakini yuko kwenye kipindi.
Namuhitaji ofisini.
Haya. Leo hii hili darasa sasa hivi ina wizi. Uongo kweli? Nani na nani? Gibson na Salum. Nilijua, naomba msimame. Kwa sababu Salum kila siku kipindi yani huonekani, kwenye kazi huonekani pamoja na Gibson. Kwa hiyo nyie mmetolewa na wazazi wenu nyumbani kuja kuharibu wenzenu, si ndio?
Yaani naona haya mahudhurio ya Mwalimu J hayaridhishi kabisa na hayana uhai hata kidogo. Na nimemuita lakini amechelewa.
Naomba mpite mbele. Salum pamoja na Gibson. Si mnaona? Sura zinafanana na wizi. Uongo kweli? Kweli. Mnaharibu wenzenu. Kwa sababu wenzenu wamekuja kujisomea. Nyie kila siku yani hamueleweki darasani, naombeni mtoke katika shule hii. Yaani hamna haja ya maamuzi ya mkuu hapa mimi.
Tusamehe.
Naomba mtoke hapa. Naomba muondoke. Au mnataka viboko, si ndio?
Tumefukuzwa shule.
Tushafukuzwa, tuondoke basi.
Ni kwa sababu yako.
Sio sababu yangu, chanzo sio mimi.
Nyie vifunu, si ndivyo? Tokeni hapo.
Na nyie mnaelekea wapi saizi na muda wa darasani?
Mwalimu J ametufukuza darasani.
Amewafukuza?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Sasa tulitoroka wakati wa kipindi chake.
Na kwa nini mtoroke wakati wa kipindi?
Nilikuwa sina daftari.
Haya, naomba tuelekee darasani. Nakuhitaji mara moja.
Jamani, siaende tu.
Umeingia kazini saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2 ndio muda wa kuingia kazini?
Lakini madam, kuna changamoto nyumbani.
Changamoto za familia yako na kazi vinahusiana nini?
Sasa kwani kuna tatizo gani na kipindi nimeanza saa 2 hapa?
Nimeangalia daftari la mahudhurio. Mahudhurio yako ni hafifu sana. Alafu umetoa wapi jukumu la kufukuza wanafunzi shule?
Sasa kama wanafunzi wana nidhamu mbaya, kwa nini tuwafukuze?
Kuje mwalimu unakuja kazini saa 2. Mwanafunzi afike hapa shuleni saa 12. Alafu wewe unatoa wapi hilo jukumu la kumfukuza shule?
Kwa kama wanafunzi wana nidhamu mbaya hapa shuleni, lazima wajibike.
Wewe umekuwa mkuu.
Unawezaje kujua makosa ya wanafunzi ya kwako umetunza?
Kama wanafunzi hawasikizi vipindi darasani, hivi tunafumbia nini mkuu? Hilo ndio tatizo lenu wakuu. Tukiwafikisheni matatizo ya wanafunzi mnafumbia macho. Kwa hiyo mambo anayofanya wanafunzi unafurahia wewe?
Sio tatizo la mkuu. Angalia kwanza upande wako, alafu ndio wahukumu hawa watoto.
Basi warudisha, lakini katika kipindi changu wanafunzi kama mimi siwahitaji, kwa sababu upumbavu na ujinga umejaa. Hawa wanaambukiza mambo mengine wanafunzi wenzao.
Nasema hivi, mimi kama mwalimu mkuu wa shule hii sihitaji walimu kama wewe kwenye shule ambayo naiongoza mimi. Naomba muingie darasani.
Nimeshafunza ujinga ujinga.
Binadamu hatujakamilika, ninajua seke seke litapita.
Ndo dunia, najua walimwengu shujaa, nano kunisaidia kwenye matatizo na koma.
Seke, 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 seke.
Juliet, natambua kuwa unanipenda.
Ben, Ndio nakupenda sana.
Lakini Juliet, vitu unavyomfanyia mume wako, rafiki yangu mimi, unaona uko sawa?